Zao dhidi ya uhalifu wanaotumia maandamano kama fursa ya kupora na kuharibu mali ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara hao wamesema wako tayari kutumia njia yeyote ile kuhakikisha kuwa biashara zao haziharibiwi na watu wenye nia mbaya wanaojiunga na maandamano kwa lengo la kuiba na kuleta uharibifu.
Baada ya uporaji na uharibifu wa mali ya wafanyabiashara kuendelea kushuhudiwa kaunti ya Embu hasa wakati wa maandamano, hali ambayo imepelekea wafanyabiashara kukadiria hasara kubwa kutokana na uhalifu huo, huku nyingi za biashara zikiishia kufungwa.
Tumetaabika sana kama wanabiashara, wakati wote kuko na maandamano, hatufunguangi biashara zetu, zingine zinaibiwa, mali inaharibiwa na hatutaki hiyo kitu itendeke tena.
Chama cha wafanyabiashara mjini Embu sasa kimeapa kushirikiana ili kukomesha uharibifu huo.
Lakini kuanzia leo tukiungana pamoja tunaweza badilisha kesho yetu kutoka leo. So ningeomba tusikizane, tuendelee hivyo, tuongee lugha moja, lile linakuhusu na linanihusu, tuongee kwa pamoja pasipokuwa kwenda njia moja ya mkato ama njia ingine. Na Embu hii, Embu ni yetu wote, na dakika ya mwisho tutaleta wanabiashara na Embu mahali inastahili kuwa kwa pamoja.
Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa biashara Embu, Charles Shanyaki, amewalaumu baadhi ya wanasiasa ambao wamesema wamekuwa wakichochea maandamano hayo.
All politicians elected and aspiring, we voted for you or we vote for you with a clean heart and out of love. As an association, we are just business people and we have no political inclination at all. However, we no longer tolerate reckless rhetoric that incites emotions and disrupts our business operations. Politicians who engage in decisive language must know that the Business Association will call them out publicly and shame them. Stability and peace are non-negotiable for economic progress.
Wakati huo huo, Shanyaki amewahakikishia wawekezaji wapya kuwa mazingira ya biashara yataendelea kuwa salama na rafiki, huku akidai kuwa hawaegemei upande wowote wa kisiasa na kuwaonya wanasiasa waache kuingilia biashara zao ili kuepusha kuwatisha wawekezaji.
To prospective investors, Embu is open for business. It remains truly a land of immense opportunities. We as the local business people, we want to assure you of a safe and conducive environment to invest, grow and prosper. Our commitment is unwavering. Your investments will be protected. We encourage our investors who have had a second thought of investing in Embu. You are now welcome and we are open for business. Karibu and invest in Embu.
Sebastian Maria, Undugu TV.